Confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana.
Aya, aya, vijana hoye! Bas, kila mmoja wenu, tuko na vijana hapa 8,840 na kila kijana na waambia, we are not just throwing money at you. We are training you, we are going to mentor you, we are going to follow up on your business, and we are going to support you further going into the future. Mimi najua ya kwamba kuna watu wameshapata pesa kwa simu zao. Is that so? Allah, mambo ni chap chap inaonekana, eh? Bas, kama hujapata simu, kama hujapata pesa simu yako, we relax, pesa inakuja. Mtandao saa zingine inaleta noma, lakini hata na hivyo kila mtu ataondoka hapa. Nataka niwaeleze, bado niko na mpango yenu. Relax, mambo yenu bado na ninapanga. Aya, sasa mimi nataka feedback kwa wale, si muliniambia mko na mpango? Mko naye mpango? Sio kama wale jamaa, sio kama wale jamaa. Nyinyi mko na mpango? Mimi nataka feedback kutoka vijana kadhaa. Vijana, hebu kuna vijana wako tayari? Kama umepata pesa kuja hapa. Hello my friend, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Rahimstone.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Rahimstone Owuor.
Rahim.
Yes, sir.
How are you, Rahim?
I'm fine.
Nyumbani ni wapi?
Natoka hapo side za nimeishi hapo side za Oyugis ndio nimeishi.
Oyugis.
Yes.
Okay. Umeshapata pesa?
Naam.
Hebu tuone.
Ya kwanza.
Confirmed.
Yes.
Okay. So Bwana Rahim, nikuulize,
Yes, sir. Naam.
how did you apply?
I dialed *254#. Then I selected option 3, Nyota Project. Then I proceeded to option 1, select track. Then I selected business support. And after that, I followed the directive as it was required. Yes.
So have you gone for training?
Yes, I went for training.
How was the training? Did you learn something?
The training was, actually, it was fantastic, and I learned a lot. Yes.
The trainers were good?
Yes, the trainer was good.
Okay.
Yes.
Let me ask you, what do you intend to do with this money?
Okay. I intend to proceed with the poultry project, the poultry farming project.
Have you done it before?
Yes, I've done it before.
So you have experience?
Yes, I have some experience.
Very good. So Where do you intend you will buy the chicks?
Yes.
And then where do you buy the feed? And where are you going to keep them?
Okay, the chicks, there are some farms that, when I was starting, I bought from a person's farm at Sondu. I bought 2 weeks old. I started from there. I got some challenges, so it forced me to buy the grown up now. The feeds, I was buying them from the Agrovet, the Fugo. Some I was improvising by myself because of lack of enough capital.
Okay.
Yes.
Now you have some money.
Yes, I have some money.
So what do you intend to, how do you intend to deploy these 22,000 as you wait for the other 22,000?
Okay, the 22,000 that I've just received, the plan that I had with it is to expand the project.
To expand the project, make it bigger.
Yes. Yes, to make it bigger.
What is your average income per month when you sell?
The average income per month, at times it depends with the market, the market demand, but actually it runs to something like 15 to 20 in a month.
15 to 20,000.
Thousand.
Very good.
Yes.
And that enables you to meet your basic needs. And you do it at home or you do it somewhere else?
Yeah. Okay. I use them. So, the amount that I get, I buy the equipment that are required, and some I use also on my basic needs.
Okay.
Yes.
Tumpigie makofi Rahim, jameni. Thank you very much, Rahim. Congratulations. I look forward to working with you into the project.
Thank you.
Asante sana. Tuko na mrembo hapa. Hello, my dear. How are you? Uh-huh. Unaitwa nani?
Naitwa Cynthia Agnes Abwao.
Cynthia. How are you, Cynthia?
Yes, I'm good.
Mimi naitwa William.
Our president.
Unanijua?
Yes.
Eh?
Yeah.
Uliniona wapi mara ya mwisho?
Mara ya mwisho nakuona hapa.
Okay, Cynthia. So how did you apply for this program?
Yes. Okay, I dialed 254 hash, then selected.
Were you told by somebody? How did you come across? Or you heard it somewhere?
Okay, I saw it on TikTok. It was going around on TikTok, and I decided to try it. Yes.
Okay, many people say some of these things are scams, and it's true. How do you try and differentiate what is a scam, what is not?
Yes. Okay, kujituma, you just try, even if it is a scam, you just believe in yourself. Yes.
So umejiamini tu ukasema wacha nijaribu.
Acha nijaribu.
Okay.
Yes.
So what do you intend to do with the money, Cynthia?
Okay, I'm a farmer, a very passionate farmer. I do my farming at Air Irrigation Scheme. I plant soybean and I work with some fellow youths in the production. The money I'm going to use it, part of it, I'm going to buy the water pumps for irrigation. Then I'm going to buy a weighing scale that is around 8,000 to help other youths so that we can weigh our soya and know the kgs before we take it to the market, because tunatumianga gorogoro.
Oh, mnapima tu na gorogoro mnajaza.
Yes.
And sometimes you are exploited because maybe it weighs more than, so you want to make sure that you are paid for what you produce.
Yes. Yes. Yes, me and my youth who we are doing the soybean production, we get good money for what we are selling. Yes.
So are you doing at the irrigation scheme?
Yes.
Are you leasing the land or you've been given by?
No, we lease the land because the farms, mostly they are for rice farming, but after harvesting, they are normally left fallow for a period of time, around 6 months. So we take advantage of the period, lease the land for about 4,000 and do our production for a period of 3 months. We are out of the field.
Okay.
Yes.
So this 22,000, what exactly do you want to do with it?
I'm going to buy the water pipes because some of us, they have the pump. So we share, mwenye ako na pump anisaidie pump, mimi nitumie the pipes, because unapata like there are sometimes kuna kiangazi, but lazima we must feed the nation.
Yes.
And if there is water there, we take advantage and do the irrigation.
So you will buy the pipes, buy the weighing scale.
And the weighing scale. Yes.
So you already have a clear plan.
Yes.
Ukitoka hapa unajua where to start.
Yes.
Tumpigie Cynthia makofi. Asante sana Cynthia, congratulations. My very best wishes. Tuko hapa na muungwana mmoja, rafiki yangu. Boss, habari yako?
Yes. Mzuri.
Unaitwa nani?
Kennedy Ochieng Gumba.
Kennedy Ochieng.
Yes.
And let me say this for the record.
Yes.
Any person with disability who applied for this program, not one of them was rejected. All persons living with disability were accommodated by this program because they form a very important segment of our society.
It's true.
And one of them is my friend Kennedy.
Kennedy. Yes, thank you very much.
Sawa sawa. So how did you apply, Kennedy?
Oh, nowadays we have a digital phone that is accessibility friendly.
Yes. Okay.
Now I just touch it, then it's telling me everything that I want to do. So I just dial 254, and I want to just to do it practically.
Uh-huh. Let me hold the phone for you. Let me hold for him the phone.
Oh yeah, hold this one. Yeah, okay.
Okay.
Now,
M-Pesa 72 DJ 5G 0 kilogram confirm.
that is reading the message of M-Pesa. So I'm going back. Then I
Can't reply to this. M-Pesa 7 5. Home. 1 UI home. Double. Phone.
Let's move.
thus I'm now in the dial.
Phone.
Yes.
Then,
Asterisk. 5.
Unit 5 now.
2.
If I realize that I dial bad, I delete.
Delete love.
Yes.
5. 2. 5. 4.
Sasa, I'm there.
Hash. 4. Cleared text. Make pause with.
I'm here now.
In list. Double tap to activate.
It's reading.
S2.
Oh, okay. Now I'm not finished.
S1. S2.
There, now.
Very good.
Is the code running?
I'm here.
In progress. Progress bar out of list. 1 Hustler Fund.
Yes.
2 Women Enterprise Fund.
Sasa 1 Hustler Fund, 2
3 Nyota Project. 4 1 Hustler Fund. 2 Women Enterprise Fund.
Winning Enterprise.
3 Nyota Project.
Yeah, number 3. I'm not going on with number 3.
5 Miss. 3.
Yeah.
Enter.
I'm here now.
Phone. Call. Button. Welcome to Nyota Project, empowering youth with opportunities. 1 Select a track.
It's ready. Welcome to Nyota Project.
2 Terms and conditions. Welcome to Nyota Project, empowering youth with opportunities. 1 Select a track. 2 Terms and conditions. 3 No more.
So let me go with 1.
0 back. Emojis. Not 1. Enter. Keyboard hidden.
Very good.
Phone. Call. Button. English UK. QWERTY shown. Nyota Project. Please select a preferred intervention to proceed. 1 Business support. 2 Recognition of prior learning.
Let me go with the 1 business support.
Emojis.
I receive the money. That is how I did it, and I did it alone.
Yes.
And now I go through all the process of the training, and I've now received my money like anyone else.
Mm-hmm. Tumpigie makofi huyu mungwana jameni. That's quite some effort.
Yes.
Hiyo inaitwa kujituma.
Yes.
Si namna hiyo?
Yes.
Sasa hii pesa, boss, Kennedy, what do you plan to do with this money?
Yes. Yes. From the beginning, I was planning to do poultry business. But I realized that the money that I have is too little. I cannot do poultry just from the structure and maybe kununua chakula ya kuku and kuleta kuku pamoja, haitawezekana. So I changed my mind and now I'm going to start with mayai. Nilete eggs, naenda ku start a small depot of eggs, then I will grow bit by bit.
Okay.
Thank you.
So do you know where to buy the eggs?
I've already identified where to buy the egg, but I don't want to say because someone will go there before me.
Uh-huh. So biashara ni siri.
Yeah.
Yeah. Oh, unasema biashara ni siri. So hiyo ni siri yako.
Yes.
Alafu unajua mahali ya kuuza.
Yeah, I've already identified the place and where there is a market, the demand of those eggs. So I already have a structure there. I'm going to pay the rent.
Yes.
Then maybe I'll start bringing those eggs. And for me, being I'm disabled, it will force me to have assistant, and I'll find someone to help me there.
Okay. So you will get an assistant.
I'll get an assistant.
So somebody else is going to get a job
Yeah, someone is going to get a job out of me.
out of you. So where will you be doing this business? Which town? Do you have a shopping center?
We have a shopping center. It's called Holkobonyo.
Holkobonyo.
Holkobonyo is where I've been doing my business. But these eggs, because of I was looking for the market available, I was going to doing this one in Kaloka Beach.
Kaloka Beach.
Yeah.
Iko wapi hiyo Kaloka Beach?
Hiyo ni Seme is Seme.
Seme.
Seme is Seme.
Seme East.
Yes.
Sasa Owili, wewe sasa tuko na deputy governor hapa wa Kisumu.
Yes.
Ungemwambia nini, akusaidie na mambo ya leseni kidogo ama akupange namna gani?
Naomba. Kwanza you start with the governor through the piece of the governor. Naomba wanipatie license ya kufanya business freely without interference. And again, if I can get small capital on top of this, even through you, Mr. President, I will appreciate. I will really appreciate. And again, I will pray for you to win on your two-term election.
Asante sana Kennedy, nimekusikiza na nitakupanga, lakini huyo Willy kwanza akupange na leseni.
Thank you. Yes, thank you.
Amekubali. Sawa sawa.
Thank you. Amen. God bless.
Your Excellency,
Haya, bwana Willy, you have Kennedy here.
Your Excellency, Kennedy is just one of the youths that you're supporting through this program. I have consulted with the governor of the county of Kisumu and the county executive who are here, and we recognize them, and we've agreed that we will waive all the fees necessary for the necessary licenses for the whole 1 year period. That's what we agreed.
Very good. For all of them or for Kennedy alone?
So all of them from the county of Kisumu, all of you from the county hapa, no fees will be required from you for 1 year.
Haya.
Asanteni sana.
Thank you. Bas, thank you Kennedy.
254.
Sasa nikuulize my friend Austin.
Yes.
Uko na Fuliza?
Sina Fuliza.
Uko na Hustler Fund?
Nilishalipa Hustler Fund.
Hapana, mimi nasema account.
Account.
Yes.
Yeah, I have a Hustler Fund account.
Okay.
I normally take, I have a limit of 500.
You have a limit of 500.
Yes.
So sometimes you yes.
Sometimes I take, then I pay it back because I always find it helping.
Then you pay. Yes.
At some point in time, I could be broke and bankrupt, and Hustler Fund is the only option.
Yes. Yes.
Yeah, so that is where I normally rush to.
Yes.
I take it. The first time when I took it, I bought a chicken, and I still have it to this very moment.
You still have the chicken.
Yeah.
So you have a history with Hustler Fund.
I have a history with Hustler Fund. Just that at times I could delay to pay it back, but I eventually paid.
Lakini no problem, but you know when you delay, zamani ukidelay ilikuwa kuku inakuwa inachukuliwa.
Yes.
Lakini siku hizi hakuna mtu anachukua kuku.
Yeah.
Unang'ang'ana, alafu unalipa, alafu unaendelea.
Naendelea.
Si namna hiyo.
Yes.
What are you planning to do with this money?
So my intention is to start a poultry farm. That is where my all interest is.
Sisi watu wa kuku ni wengi.
Aha.
Umeona
First of all, you are my mentor. I heard that you are the #1 chicken farmer.
sijui kama nimefika number 1, lakini mimi ni chicken farmer, lakini sijui kama number 1.
I know you are #1. I know you are #1.
So you're planning to do chicken. Have you done it before?
I'm going to do chicken. I did it. I was doing kienyeji farming. And I started it when I was in standard 1. So it is an area of interest. I just want to now expand it. This one is, the way you call it, a starting capital.
Yes.
It is more than enough. And I believe that it is going to take me somewhere. I'm projecting to go and purchase at least 1 month old chicks so that I could start from there.
1 month old.
1 month old.
Do you know where to buy?
Yeah.
Do you know where to buy the feed?
I have heard of Kenbro. I have heard of Kenchic. I believe those are the reliable sources that can help me go forward. Yes.
Okay. So you applied it in May.
Yes.
This is now February.
February.
It has taken a while.
It has taken a while.
You didn't give up.
I didn't give up. Giving up is not an option, Mr. President.
He who wants to succeed must always keep on pushing and pushing and pushing. So in as much I was pushing, I had a belief that time will come.
One day.
One day.
Yes.
And that one day is here with us today.
So what do you tell other young people? Unajua saa zingine vijana wanajaribu kidogo alafu wana give up, wana eh? What do you tell them?
Kile ambacho naweza ambia vijana wenzangu, you can hear many stories outside there, but if you turn a deaf ear and do what is right, then you will eventually make it. Many a times youths like me, we normally listen to the outside world. If you didn't have that belief in you, then maybe I couldn't have applied for Nyota. But because I believed in what my president was telling and talking about, I had to go for it. And by going for it, it will eventually come. Back at home, I'm a son to a peasant. And this is the first time I'm going to at least take home with me a huge amount of money, and it will take me through.
The last time you had so much money, how much was it?
The last time I had so much money is 3,000 bob that I took from Mjengo after a week.
That was the money, the largest.
That is the maximum that I can get. 3,000 bob from Mjengo every week.
Yes.
Yes.
Today?
Today I'm going to start a business with a starting capital adding up to 22,000.
Asante sana Austin. Tupigie makofi Austin. Asante sana Austin.
Ombi langu, Mr. President, I just want to request you to be my mentor. I don't want it to end it from here because I want to always keep learning from you. So if you could connect me to yourself directly or maybe your handsman, I would more than appreciate it, sir. Thank you.
Nimesikia Austin. Thank you very much.
Thank you. Welcome.
And my very best wishes. Good luck.
Thank you.
Okay?
Yeah.
Niko na mrembo mwingine hapa. Hello my dear. How are you? Very good. Unaitwa nani?
I'm Melda Awuor Soda. Melda Awuor.
Melda.
Yeah.
How are you, Melda?
I'm very fine.
Very good. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Siaya County, Gem South Gem Ward.
Aha. Aha. Umepata chapa?
Nimepata.
Eh?
Nimepata.
Umepata shilingi ngapi? Hebu nione wapi simu yako? Eh?
Imeingia 22,000.
Eh. Great. Naona hapo.
Yeah.
Aha.
Imeingia kabisa.
Imeingia. Mpango ni gani?
Mimi ni mkulima wa mboga.
Aha.
Nafanyanga agriculture. Sasa saa hii sinanga zile pump za ku pump maji, water pump. Sasa nitanunua na tena nitaongeza seeds, seedlings nipande.
Umefanya utafiti kujua water pump ni kama pesa ngapi?
Water pump ni 11,000.
11,000.
Yeah.
Unajua where to go and buy.
Yes.
Ukitoka hapa
I have confirmed.
you have confirmed. So water pump itakuwa shambani by when?
Very well. By next week.
Next week.
Yeah.
Itakuwa chonjo pale shambani.
Kabisa.
Alafu
Huh?
seedlings utanunua seeds.
Seedlings niko nazo nilishaweka. Yeah.
Okay, so where do you sell your produce?
Napelekanga shule supply, na supplying kwa shule, markets, na tena wenye wanakula tu za 10, 20, 30 pia sikosi.
So leo utapata kununua pump 11,000.
Yeah.
Na hiyo pesa ingine
Hiyo pesa ingine nitakodesha nayo shamba lingine.
utakodesha, uta expand shamba uongeze, alafu you grow more.
Yeah.
Let me ask you, every month roughly, how much money do you make every month roughly?
Kabisa. Roughly like 31 ama 29 juu shule nikipeleka inanipea 15,000 per month. Alafu hizo zingine nikiuzauza na hizo zenye napeanga mtu wa kuuza tena.
Ati mru wako unapatia
Mtu wenye wanauza kwa market.
anaitwa nani?
So, sellers.
Sema tu.
Sellers.
Wanaitwa nini kwa hiyo umesema?
Huh?
Wanaitwa nini?
Ati nani?
Our sellers.
Yeah.
Okay. So ile ya shule ambayo uko na contract Ni 15,000.
Niko na contract hiyo Per month.
15,000 per month. Alafu hii ingine unaongezea, unaongezea, inakuwa karibu 28, 30,000 one month.
Kabisa. Yeah.
Omnoma. Eh?
Sasa nimeshukuru sana.
So what is going to happen? You think now it's going to go up because you're going to do more?
Kabisa. By next of one year nitakuwa mahali kushinda hii mahali niko sahi.
Yes. Utakuwa mahali. Sasa usikie, Melda. Leo 22,000 umepata.
Yeah.
3,000 tumekuwekea kwa savings.
Savings. Yeah.
Tutakufanyia training tena. Tukuje tuone mahali umefika, alafu tutakuongezea another 25,000.
I will appreciate.
Si ndio?
Kabisa.
Alafu tukisonga songa biashara yako ikikua zaidi, tutakuonyesha pale kwa Hustler Fund. Unaweza kukopa mpaka 150,000. Ukiongeza tu pole pole. Hii ni grant. Lakini sasa hiyo ingine itakuwa loan. Unaweza kukopa alafu ndio upanue biashara yako, ndio ukue mnoma. Sawa?
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Sasa nikuulize. Si unajua unaonekana saa hizi kwa TV na watu wengine.
Yeah.
Leo simu, babe, mambo?
Hapana.
Eh? Kila mtu ang'ang'ane na biashara yake.
Ang'ang'ane na biashara yake. Kabisa.
Very good. Okay, Melda. Tumpigie makofi Melda. Thank you very much. Melda, I wish you well, eh?
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Asante.
Haya, wa mwisho. Niko na mrembo mwingine hapa. Hello.
Sawa.
How are you?
I'm fine.
Very good.
I'm fine.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharon Atieno Ochieng kutoka Siaya County, Sigomere Ward.
Sigomere.
Yes.
Nikuulize,
Yeah.
uko na Hustler Fund?
Hustler Fund niko nayo.
Limit yako ni ngapi siku hizi? Umefikisha ngapi?
Limit yangu ya Hustler Fund ni 500.
Ulikopa lini? How many times umekopa mara ngapi na kulipa?
Nimekopa mara tatu.
Na unalipa. Very good.
Nikalipa.
Na unalipa. Very good. Unafanyia biashara. Umepata pesa?
Nimepata.
Hebu soma hapo.
You have received 22,000 from Nyota Business Support, code 3200919 on 2nd February 2026 at 11:26 a.m.
Very good.
New M-Pesa balance is 22,000. Mnafurahia vile nimefurahia?
Lakini sasa hii account yako inaonekana ilikuwa imesota.
Nilikuwa nimesota kabisa. Nimekushukuru, Mungu akubariki.
So what do you plan to do with this money, my dear?
Sasa mimi ni fundi wa kushona nguo. Naweza shona hata shati yako hiyo yenye umevaa.
Is it? Unaweza kunishonea?
Najua kushona shati, kushona bag za shule, back bag, traveling bags, uniforms na dresses za wamama pia. Sasa nilisomea tu kwa mtu, but nilisikia ukisema ati kama uko na skill na una certificate, tuta apply alafu tufanyiwe mtihani tupate hizo certificates.
Ulisomea wapi? What? Ndio. Correct.
Sasa nitakuwa nimeshukuru sana.
Utajipanga tena hapo? So,
Nitajipanga hapo nipate hiyo certificate. Juu ni muhimu sana.
Kuna watu wengi wanafanya kazi kama wewe, wako na skill, hawana certificate.
Kabisa.
There are many. So utawaambia pia wa apply.
I will spread the gospel.
Kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanafikiri hii ni mchezo.
Walikuwa nafikiri ni mchezo kabisa.
Ati oh, Ruto anasema uongo.
Kumbe ni ukweli. Leo wamejionea ni ukweli.
Okay, so hii pesa utafanyia namna gani?
Sasa hii pesa nataka ninunue mashine inaitwa overlock. Juu ukishona uniform kuna uzi zingine ubaki, na ukiwa na hiyo machine inafunga. Sasa mtoto akivaa uniform hiyo uzi haiwezi. Nitanunua mashine ya overlock Alafu nitanunua materials za uniform na vitenge za wamama. Unajua wamama wanashona nguo kila weekend wakienda matanga na chama. Sasa hiyo
Hawa ni makastoma wazuri, eh?
sasa mtu akikuja na apate una material anaona vibaya kabisa. Na vile umetuboost, nitanunua material niweke.
Sasa hii mashine ya overlock ni kama pesa ngapi?
Ina range from 6,000 to 8,000.
Unajua mahali ya kwenda kununua?
Nitanunua hiyo machine, alafu
Alafu material hii ya kutengeneza uniform na vitenge inakuja kwa
roll ya kushona shati ya shule moja ukuwa ni 2800 per roll. Sasa nitachukua roll kama tano za kushona shati za shule different colors, alafu nichukue material inaitwa kijana ya kushona trouser za shule. Alafu tena nichukue kitenge. Kitenge ndio expensive, kuna zingine zinaenda for 1500.
1500 ama 15,000?
1500 per pair.
Yeah, 1500 per pair. Alafu sasa unapeleka kwa duka yako
Alafu juu sasa nilikuwa nakaa mbele ya shop ya mtu, nitarentisha place yangu.
Sasa rent ni kama pesa ngapi?
Rent nitatafuta tu nyumba affordable, nikuwe nikilipa around 3000 per month.
3000 per month. So unaona hii pesa kama itatosha?
Hii pesa for now nitanunua hiyo overlock, alafu nichukue material.
Itakusukuma.
Nachukua tu, nitapiga tu quotation nione, alafu ingine nilipe nayo rent. Lakini license governor atatusaidia kidogo.
DG wa Siaya.
Governor wa Siaya County utatusaidia.
Utapeleka report kwa Orengo kwamba
Deputy, niliona deputy wetu ako hapa.
ako wapi huyo deputy?
Please ufikishe nini request yetu kwa governor.
Yes. Sawa sawa. Tutatuma chairperson wa chama. Huyu Gladys apeleke hiyo ujumbe.
Apeleke. Alafu Madam Gladys pia wewe naweza kukurembesha nikikushonea kitenge.
Sasa wewe tafadhali ufanye customer huyu akushonee moja. Haya, utamchukua nini?
Nitamchukua measurements zake.
Alafu umtengenezee. Akuwe mrembo.
Akuwe mrembo kabisa.
Very good. So, Benta.
Naitwa Sharon.
Sorry, Sharon.
Yes.
Sasa nikuulize, uliapply hii pesa lini?
Niliapply last year March. Niliingia Facebook kwa group inaitwa Smart Girls.
Ndio.
Nikaona watu wanasema ati kuna kitu inaitwa Nyota, una dial *254#. Sasa mi nikadial, nikaona inauliza business support na kuna training na job opportunity. Sasa mimi niliapply hiyo ya business support. Wakauliza niko na biashara ama niko kwa kibanda, nikasema niko kwa kibanda. Mbele ya nyumba ya mtu si ni kibanda. Hivyo ndio nilisema.
So, alafu ukaitwa kwa training.
Nikaitwa kwa training, nikaenda for 4 days, Nyasanda Community School.
Rasanga Community School.
Nyasanda Community School.
Ukafundishwa.
Nikafundishwa.
Very good. Unajua March ni mbali kidogo.
Kabisa.
Hapa katikati ulifeel aje?
Vile tulienda training, tulikuwa assured that we will be given some grant for business. Sasa roho haikukufa, tulivumilia.
Ndio uko hapa. Utawaambia vijana wengine ambao wako na nafasi kama yako.
Ukiona kitu, hata tuseme sisi kama vijana tunapenda kuingia online. Ukiingia online uone kitu, wewe jaribu tu, huwezi jua luck yako itatoka wapi.
Na si umesikia vile nimeeleza the other programs, kila mtu ajipange hapo.
Yes.
Umeshawahi kuwa na program kama hii?
Hapana.
Nikuulize, kwa hiyo biashara yako, ile pesa nyingi umepata
Nilipata pesa mzuri, ilikuwa 8,000.
Nilikuwa nimeshona uniforms, at least customers walikuja that time. But saa hii wamama wanalia sana, school fees, chakula, mahindi gorogoro moja ni 150, anakuambia nitashona nguo ama nitanunua mahindi.
So unataka kujipanga kidogo hapo.
Nataka nijipange kidogo.
Okay. So asante sana Sharon. Tumpigie makofi Sharon.
Yes.
Asante sana. Thank you very much, Sharon.
Haya.
Kuna mjamaa alikimbia hapa mbio sana, sijui alikuwa nani, sijui alikuwa anatafuta wapi huyo jamaa wa kujituma amekuja mbio. Ako wapi? Nasikia ndio ule ako nyuma hapo, akuje. Umekimbia sana noma. Kuja boss. Ambia akuje. Kuja, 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 kuja. Mambo? Unaitwa nani? George Ochieng.
George Ochieng.
Haya, wewe ni mtu ya Nyota.
Yeah, mi ni mtu wa Nyota.
Umepata do?
Nimepata pesa.
Hebu nione. Very good. Nyumbani ni wapi, boss?
Nyumbani ni Siaya.
George.
George.
Very good.
Oh. Ndio hiyo mheshimiwa.
Wow. Confirmed. 22K.
22,000.
So uko na senti? Uko na senti sasa?
Niko na senti. Lakini mheshimiwa, msione vibaya nilikimbia hapa kwa stage. Najua nilikosa, yes, but nilikuwa na ombi.
Lakini sawa, sawa, si ndio nimekutafuta?
Yes.
Sasa kwanza wacha kabla hujasema yako, si niseme yangu kidogo. Sasa nikuulize, how did you apply?
Nilisaidiwa na rafiki yangu Jonte, najua ako hapa kwa crowd, so siwezi muona, but nadhani ako kwa hii crowd hii side. Nilitumia *254 na nikafollow protocols mpaka mwisho.
So alikutumia link, alikuambia kuna kitu hapa?
Hapana, alinisaidia tu kwa simu kudial hiyo USSD. Yes.
O kwa simu,
Kwa simu yangu.
okay, alikusaidia?
Aya, yes, kudial. Yes.
Why? Mbona huku dial mwenyewe?
Sikuwa najua hiyo story ya Nyota, nilienda akaniambia yeye asha apply na ametumiwa message. So akaniambia wanadial hivi na hivi.
Wacha. Okay.
So kiasi maswali zilikuwa zingine zinanichanganya hiyo ya mathematics, but akanisaidia hiyo. Yeah, hadi nikamaliza maswali then wakanitumia message.
Okay.
Yes.
Did you go for training?
Tukaenda training 4 days.
Mlienda training 4 days.
Chakula ilikuwa sawa, alafu tulikuwa tunapewa nini? Tulikuwa tunapewa transport, chakula pia ilikuwa sawa.
Okay.
Yes.
So what do you intend to do with this money?
Ya hii pesa 2000 ya juu, tuko na group ya watu 40. Tulikuwa tunataka kuanza biashara ya kuku, poultry farming. 2000 ya juu kwa 22,000. Then the remaining 20 nilikuwa nianze no biashara yangu ya kuuza manguo second hand. Nazitoa Nairobi na naziuza to the nearest market yenye ni Yala.
Second hand yangu.
Ay, mheshimiwa yako si second hand, lakini tulikuwa tuuze mtumba.
No, unajuaje? Unajuaje? Unajua?
Ay, hapana. Sawa kama hiyo yako. Hiyo yako. Yes.
Si unajua hiyo nguo mtumba imetoka kwa dosi ndio inateremka chini.
Yes.
Yeah, so ni nguo ni nguo.
But kuna hadi ya 30 lakini yako hapana. Kuna ya 30 bob.
So umewahi kufanya hiyo biashara ya mtumba?
Yes. Yeah, nimeifanya but nilikuwa nafanyia mtu.
Au ulikuwa unafanyia mtu?
Yeah, nilikuwa nafanyia mtu lakini most of the time mimi ndio nilikuwa naenda nimchukulie mzigo, nikuje ni manage iuzwe hadi ishe. So even my own I can manage.
Yes.
Yes.
Because you have experience.
I have experience in that.
So bale moja, what are you planning to do now? Ulisema 2000 inaenda kwa group.
2000 ni ya group na nimefanya nikakimbia stage, lakini 20,000 naye nilikuwa nimesave 10,000 niko nao kwa M-Pesa, sasa ni 30. Naenda kuanza nao yangu ya mtumba.
Okay.
Then this 2000 tukiadd kwa watu 40, tulikuwa tumebudget nayo tuanze no poultry.
Okay.
So kwa hii poultry budget yetu yote tulikuwa tuko na short ya pikipiki, unaona, juu tunataka tu Fuge kuku, then hii kuku tuuze mayai, alafu tunafunga one day old, then tunaziuza zikuwa kitu kama 2 weeks old. So tulikuwa na short ya pikipiki, so tulikuwa ndo kuna tunataka kuomba rais.
Oh, ndio hii mbio yote hii.
Ndio hiyo mbio yote hadi karibu nivunjike. Karibu nivunjike mwanzo two term, ndio hii group, si ati nadanganya, si chocha. Ndio hii group WhatsApp, two term wanani pressure, wewe kama mkubwa wetu umetufanya aje? Meeting inaisha. Ndio hiyo two term group tuko watu 40.
Nimekubali, nimekubali.
Rais, Mheshimiwa,
Sasa wewe pikipiki nitakupangia. Hiyo group yako nitakupangia. Hiyo mbio yote hiyo. Hiyo mbio yote naona kweli ulikuwa na yani wakati sasa hii mbio. How did you begin this mbio business?
I had a peer pressure. Mwanzo nimeketi pale naona meeting inaisha na wananitegemea. I'm their youth leader. I started the whole thing. But this two terms started even before Nyota ikuje.
Yes.
Tulikuwa tu tunasema kama rais wetu anafanya kazi poa, tukishampatia tano supu, si tumpatie tano bora. Ndio pali kitu ya two term ilikuja.
Okay.
Unaona?
So wewe umeketi pale.
Sasa mimi nimeketi pale naona meeting inaisha.
Mkutano inaisha.
Security wametuweka tight, hata soda yangu sijakunywa. Unaona? So nikasema, hey, afadhali nijiaibishe nipate chenye huenda nikirudi huko wataona enyewe I'm a leader, because I want with my business in 3 years to come ikuwe imegrow, then in 2099 nisimame rais mwanzo.
Unangojea.
Hata wewe ulikuwa unafuga kuku.
Aki wewe ni mchochezi sana wewe.
It can be possible with good management. Alafu faith na kutrust the process. Yes.
So wewe unajiamini.
Mimi najiamini.
And
Say, Rais, I'm very sure, even on my knees, ukinipea senke na biashara yangu iende poa, si yangu personally, ya hiyo watu 40. In the next 5 years, if you come to me, I'll have a mansionette. Absolutely, a mansionette.
Utakuwa umejipanga.
And you can follow up.
Yes.
Yeah, I was not just, I know if I go back to CIMT, I even could be lynched for that. So I was not running for nothing.
Okay.
Yes.
Okay, boss. Nimekuamini.
Rais, nisirudi sehemu mkono tupu.
Hapana, si nimekwambia pikipiki utaenda naye. Hiyo hiyo ya kufanya biashara hiyo yenu.
Yes. Asante sana.
Yeah?
Asante sana.
Wapi mtu yangu hapo wewe? Huyu kijana ndio deputy controller, ni kijana mwenzako huyu.
Yes.
Sasa huyu kijana atakupanga na hiyo pikipiki.
Asante Rais.
Haya, asante sana. Asante sana. Thank you. Unaitwa nani?
Naitwa George Okoth Ochieng.
Haya, George.
Yes.
Unajua mimi niko na Asana anaitwa George kama wewe.
Hey!
Sawa sawa. Asante sana.
Asante Rais.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Haya, so nafikiri tumefika tamati. Huyo George amekuja na mbio sana, lakini amejituma. So mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha kwa sababu ya masaa. Sasa wacha niseme vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Kisumu hoye! Nyota hoye! Hebu nione wale wamepata pesa kwa simu yao, nione. Kila mtu amepata pesa kwa simu yake. Kama kuna wawili watatu hawajapata simu yao, we will make sure each and every one of you mnapata pesa zenu, ndio kila kijana tuweze kushughulikia. Mimi nataka niseme asante sana watu wa.